Mwalaune gungole gungole utujiro gungole.
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Leo nimekujia na title isemayo ya kwamba hivi, kwa nini wote ambao wanajiita walokole leo sehemu yao ya kujipatishia starehe ama ya kufurahisha mioyo yao ama ndoa zao ni kwa kusikiliza nyimbo za kidunia ama nyimbo zisizokuwa na maadili ya kimungu? Hivi je, ndoa kwa mwenzi wako ama kwa mtu unayeoana naye, kwa kuhakiki kweli kama anakupenda, ni lazima ukamuposti na ukaweka wimbo wa kidunia ambao akina Diamond wanaimba na waimbaji wengine? Hivi hilo ni swala la ulazima? Nataka nikueleze, kila nyimbo unayoisikiliza, kila nyimbo unayoisikiliza, nyuma ya maneno yale ipo spirit ama ipo nguvu. Sasa linanishangaza kidogo, kwa nini walokole wanaosema kwamba wanaokoka, waimbaji wa gospel, watumishi, kwa nini mnaweka na kusikiliza nyimbo za kina Diamond na za waimbaji wa kidunia kwenye gari zenu na kwenye nyumba zenu? Nikueleze kidogo, ninaposema waimbaji wa kidunia, ninaposema dunia sisemi hapa tunapoishi, nasema watu wanaoishi katika dhambi. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba nyie, mimi niliwatoa katika dunia, ila bado walikuwa bado wapo duniani. Kwa kitendo cha kutoka katika dunia ni kutoka dhambini na kuingia uzimani. Hapo umetoka tayari. Na wanasema mnaishi ulimwenguni, lakini nyie sio wa ulimwengu huu. Sasa kwa nini sisi ambao si wa ulimwengu huu tusikilize nyimbo za mitindo huu? Nataka nikwambie, moja kati ya sehemu ambayo shetani anadaka watu sana na amepata fursa kubwa ya kuharibu ulimwengu ni kupitia nyimbo. Kupitia nyimbo tunaiga mambo mengi. Tunaiga kutusi, tunaiga kuvaa uhuni na tunaiga pia kutenda uhuni. Na ninasikitika kukwambia, nyimbo zote mnazosikiliza, iwe kwa kujua ama kwa kutokujua, nyuma yake inakuwa ipo roho ya shetani. Ndio maana matokeo ya wote wanaosikilizaga nyimbo za kina Diamond, 95% wengi wao ni wazinzi, wakosa adabu, wa kujichua na watu wenye kila tabia mbaya chafu. Ni watu kama nao. Shetani alipotupwa, alitupwa na malaika zake, na hao malaika zake ni wanadamu tunaoishi nao. Anafanya kazi katika mwili wa mwanadamu. Kama mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, mwili pia ni hekalu la roho chafu. Sasa Mkristo ambaye wewe ni mtu wa kutizamwa na kuwaleta wengine kwa Mungu, kwa nini ukae unajivuruga na kusikiliza nyimbo za kina Diamond ama za kidunia? Hivi nikuulize swali, kwa maana nimeona watumishi wengi ambao wameoa, baada tu ya kuoa utakuta binti alikuwa ni mwimbaji, alikuwa anaimba kanisani kwao, hata ana channel, na utakuta mvulana naye alikuwa wa kiroho, baada tu ya kuoa yuze wana wantu wanaanza kuposti. Najiuliza, hivi upendo ni lazima maneno ama upendo ni vitendo? Ndugu yeyote unayejiita mlokole, umeokoka na kwenye status yako uliwahi kuchukua simu ukawatia wakina Diamond pale papo, umetumika tayari kazi ya shetani. Akili, target kubwa ya nyimbo za kidunia ni kuharibu akili za watu. Target kubwa kabisa iliyo mule ndani Kwa sababu mle ndani utakuta mambo matatu makuu: uvaaji wa nusu uchi, uchezaji wa kutikisa makalio na kutikisa viuno, na maneno ya matusi. Hayo ndio mambo matatu makuu ambayo yapo kwenye nyimbo za Injili, kwenye nyimbo hizi zenu za kidunia. Na leo hadi kwenye nyimbo za Injili mambo hayo matatu nayo pia yameanza kuingia ndani yake. Uvaji mbaya na uchezaji mbaya, mnakosa tu kuingiza matusi ndani yake. Waimbaji wa gospel, mimi nataka nizungumze kwa maisha haya, lazima tuishi sawasawa na kusudi la Mungu. Sasa mwimbaji unaposti, yani mlokole unaposti nyimbo ya Diamond ili iweje? Ili isaidie nini? Mnaposti wake zenu na mnaposti vitu vya kipumbavu. Hivi kuoa ndio sababu ya kusema urudi nyuma? Jana niliwauliza hivi, kwa nini mnaoa? Kwa nini mnaoa? Hivi kuoa, kwa nini wengi wanapooa wanarudi nyuma? Wanakuwa na target gani kwa ajili ya ndoa? Wengi wenu mnaoa wazinzi, wazinzi, washarati, washarati, maisha machafu. Sasa mimi nataka nizungumze, mlokole yoyote unasikiliza nyimbo za kina Diamond, wewe pia ni mpagani kama pagani wengine, na pia unafanya kazi ya shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Na jamii zetu kama zinaharibika ni kwa sababu ya hizo nyimbo. Hizo nyimbo zimeharibu jamii, na results, matokeo ya hayo ni kuzaa kizazi kisichoeleweka. Kiumbe anayeitwa mwanamke ni kiumbe hatari sana, kwa sababu yeye kwenye sanaa zote shetani anakuwa anajaribu kumtumia huyo ili aweze kuwa sababu ya watu kuanguka. Ndio maana utawakuta kwenye nyimbo avae uchi ndo anarizika, kwenye nyimbo atikise makalio sana ndo anarizika. Na vijana nao kwa sababu ya upumbavu walionao, anasikia raha kushikashika tu yale makalio. Mbona ni mavi tu yale makalio, ni mavi tu peke yake. Kwani mko nini sasa? Unashika, yani najiuliza nyie, mbona mnajitoa akili nyie? Mbona mnajitoa akili? Kwani makalio ya mwanamke tu kuna nini kama sio mavi tu? Kuna nini sasa? Ndio maana nawaambia hizo nyimbo hizo asili kubwa yake ni kuondoa akili za mtu na kukufanya ufikirie kama mbwa. Unatia nyimbo za yani ili iweje? Wale wameshaharibika wale. Nimekuja nikuonye. Hii ni sauti ya Mungu duniani. Sio halali mlokole Mkristo kusikia ama kuona nyimbo za kidunia. Ijalishi uwe na sherehe gani, na hata wewe ambaye unafanya sherehe, umeoa, umeolewa, baby shower na vitu kadha wa kadha, umeweka linyimbo lolote la kidunia, wewe ni mpagani kama pagani wengine. Hata baba yako, babu yako, bibi yako, wote wawe ni wachungaji, wewe ni mpagani tu. Kwenye misherehe yenu ya walokole utakuta minyimbo ya kina Diamond. Unajiuliza, hawa kweli wameokoka? Iwe kwa nini sherehe ya kipumbavu ikufanye uondoke kwenye mstari wa Mungu? Kwa nini sherehe ya kipumbavu ikufanye uondoke kwenye mstari wa Mungu? Ndugu, Mungu anataka tumwakilishe popote tunapokwenda, lolote tunalofanya. Yeyote unayeoa, siku ya kuoa aje na maana kwamba ndio mpromoti shetani. Wengine mnavalisha watu upumbavu peke yake, nao ni walokole hao. Kweli ulokole wenu ninaamini tu ni wa kanisani Jumapili, wala si mtaani na popote mnapokwenda. Ulokole wenu ni wa Jumapili tu kanisani, mitaani huko ni wapagani kama wapagani wengine. Unakuta hadi kanisa linaruhusu kwaya, nendeni mkacheza kwenye sherehe ya baby shower. Ndugu, ulokole sio huo. Ulokole sio huo. Basi nilitaka nije nikueleze, si halali mlokole kusikiliza nyimbo za kidunia. Hata wanakwaya ambao mnaposti posti nyimbo za kidunia kwenye status zenu, nyinyi ni wa dunia kama wa dunia wengine. Ukitaka kweli kuokoka, acha yote. Maana ya kuacha yote ni mingi tuliyapenda. Mimi binafsi hapa nilimwangalia Chris Brown, nilimwangalia Justin Bieber, nilimwangalia Lil Wayne, nilimwangalia Rick Ross yule wa midevu hivi, nilimwangalia DJ Khaled, nilimwangalia huyu binti huyu anaitwa Rihanna, Ciara, ule mwingine aliimba sijui Have Ever, sijui Have Ever whatever the thing. Na mabinti wengi niliwaona wanavyocheza na kutikisa upumbavu wao. Afrika nako niliona kina Harmonize na kina Diamond niliwaona, lakini wanachoingiza ndani yetu tu ni roho ya uzinzi, usharati, kujichua na roho za kipumbavu. Kwa hiyo mlokole yoyote unasikiliza nyimbo za kidunia, wewe ni mpumbavu na wewe ni mpagani. Si mimi niliongea, usije ukasema mtumishi hapa anatukana. Nikusomee maandiko. Kitabu cha Mhubiri 7:5. Anasema, heri kusikia laumu la wenye hekima kuliko kusikia wimbo wa wapumbavu. Nimejitoa tu kwenye mtego, usije ukasema mtumishi hapa alitukana. Ukisema mtumishi alitukana, sema Biblia ndio ilitukana. Nyimbo za kipumbavu na anayesikia ni mpumbavu. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Ukisikiliza nyimbo za wapumbavu, wewe naye ni mpumbavu. Uwe ni mchungaji, wewe bado ni mpumbavu. Uwe ni nabii, wewe bado ni mpumbavu. Uwe ni mtume, bado ni mpumbavu. Uwe ni mwinjilisti, bado ni mpumbavu. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Umesikiliza nyimbo za wapumbavu, wewe naye ni mpumbavu. Sasa tugeuke, tumwakilishe Mungu katika njia zetu zote. Kristo asimame nawe.
Ungula baba, kora tata, fumbatira baba, ungora baba, ngora baba, ungora baba, ngora tata, ngora mwikemo, ngora baba, ukole, ukole baba, ngora, kunyubatire baba, kufumbatire baba, gungole tata, gungole baba.